Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari mkoa wa Njombe na kutoka pembeni ambao kwa namna moja au nyingine mmenipa heshima ya kuitikia wito ambao nimewaita siku ya leo ya tarehe 1 ya mwezi wa pili katika ukumbi huu. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka ambaye kwa namna moja au nyingine ametupa afya, nguvu na uhai kuweza kuhudhuria tukio hili ambalo mmekuja kunisikiliza kwamba nina nini au nina kitu gani kilichosababisha nikaona niwaite. Kwa namna ya pekee pia nitoe shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu Mama Samia, lakini kwa hapa ikiwakilishwa na baba yetu mlezi mkoa wa Njombe, afisa utamaduni ambaye yuko hapa, atajitambulisha mwenyewe vizuri hapo mbele. Lakini pia shukrani ya pekee iende kwa afisa masoko na kampuni ya Yas kwa ujumla, kampuni ambayo imeweza kuniona, kuniamini na kuamua kuweka backup ya nguvu kabisa nyuma yangu kuhakikisha kwamba ninaendelea kuwa mkubwa, ninaendelea kusonga mbele kwenye sanaa yangu. Lakini pia kabla sijafika mbali niseme kwa upekee naomba niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu najua kwamba mna majukumu mengi, lakini kwa thamani ambayo mmenipa na mmekuwa na mimi bega kwa bega kwenye kila hatua ambayo napiga. Basi bila kupoteza muda nitaomba niwaambie jambo rasmi ambalo limesababisha niwaite hapa, na niseme ninayo furaha kubwa kwa sababu imekuwa ni mwendelezo kuanzia 2019, 2020 na 21 mpaka leo na 25. Kila mwezi wa tatu huwa inafahamika kwamba huwa unakuwa ni mwezi wa Kavo. Ni mwezi ambao Kavo anakuwa analeta ile burudani ambayo ameiandaa kwa mwaka mzima uliopita kuileta mbele yenu na kushuhudia kwa live. Yani ni mziki ambao anapenda kufanya ili kuwaonyesha jamii ule uhalisia wa kile ambacho tunakifanya kwenye game yetu. Lakini niseme tu kwamba tarehe 7 ya mwezi wa tatu, tarehe 7 ya mwezi wa tatu mwaka huu wa 2025, katika ukumbi huu ambao tumeonana hapa, yani Milimani Moteli, itakuwa ni usiku wa Kavo. Tarehe 7 mwezi wa tatu itakuwa ni usiku wa Kavo, usiku ambao muziki wa Kavo na muziki wa wasanii wanaoibeba nyanda za juu kusini hususan Njombe unaenda kuonekana. Simaanishi haujawahi kuonekana, lakini hii ndio fursa pekee ambayo kila mwananchi walika yote ambayo ni mpenda burudani huwa tunakutana katika ukumbi huu kwa ajili ya kusikiliza muziki wa Kavo na muziki wa wasanii wengine wa nyumbani, na hii inatupa mwanga kwa ajili ya kuendelea kuwapushi zaidi, kuzidi kuwaona na kuzidi kuwasupport na wao kama ambavyo huwa inakuwa kwangu. Kwa hiyo pointi ya msingi ya kuwaita ilikuwa ni kutambulisha na ni kuwaomba muifikishe kwa jamii ya kwamba tarehe 7 ya mwezi wa tatu itakuwa ni usiku wa Kavo ambao tumeibariki jina la Kavo Listening Party. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa tatu, I mean tarehe 7 mwezi wa tatu itakuwa ni Kavo Listening Party. Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hii shughuli itaanza kuanzia mida ya saa 12 jioni mpaka itakapoisha. Sijakaa kinyonge Kama ambavyo mnaniona backup ambayo mnaiona nyuma yangu, niseme kwamba tukio hili kuanzia kuanza kwake mpaka kukamilika linashikiliwa na taasisi ya Yas. Yas mtandao wa simu ambao tunautumia, tunaujua. Hao ndio wameweka nguvu na wamenipa hii power ambayo inanifanya leo nisimame mbele yenu nizungumze. Nadhani ni hivyo tu. Nadhani ni hivyo tu. Labda nitatoa nafasi kwa uchache ili tusichukue muda mwingi kwa serikali lakini na kwa kampuni waweze kusema chochote, halafu nitaruhusu kama kuna maswali yoyote basi tuulizane ili tuweke vitu sawa. Karibu, nianze na serikali eh? Protocol.
Asante.
Karibu sana afisa.
Asante. Kwa majina ninaitwa Clemens Manga, ni afisa utamaduni wa halmashauri ya mji Njombe. Kipekee naomba nimshukuru Mungu kwanza kwa kutuweka hai mpaka siku ya leo. Lakini pia nina furaha sana kwa sababu kitu ambacho kinaenda kufanyika kwenye hii usiku wa Kavo ni kitu ambacho ni kizuri sana na kijamii. Nafikiri nimesikiliza nyimbo za msanii ambaye kwa kiasi kikubwa ni nyimbo ambazo zinaelimisha jamii. Kwa hiyo kama kwa niaba ya mkurugenzi wa mji Njombe niwahakikishie wananchi wa halmashauri ya mji Njombe, mkoa wa Njombe kwa ujumla, hata wa nje ya mipaka ya Njombe kufika hiyo siku ya tarehe 7 ili tuweze kumuunga mkono kijana wetu kwa kazi nzuri ambazo anazifanya, kwa sababu ni msanii ni kioo cha jamii, msanii anaelimisha jamii. Kwa hiyo msanii anafanya kazi kubwa sana katika jamii. Lakini kipekee naomba niwashukuru sana waandishi wa habari. Na naona kuna matukio kadhaa hapa Njombe, waandishi wa habari mnajitokeza sana kuwasapoti vijana wetu. Na sifa kubwa mwandishi wa habari pia anaweza akakuharibu au akakujenga. Kwa hiyo kwa maneno haya naweza kusema niwapongeze sana. Kwa niaba ya mkurugenzi niwapongeze sana waandishi wa habari, kazi mnayofanya inafahamika na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe anatambua mchango wenu katika kuwakuza vijana wetu wa Njombe. Tunahitaji sana hapo baadaye, hata yani kuanzia hii miaka ya karibuni, mwaka huu na kuendelea, basi tu tuna wasanii ambao ni wakubwa sana kutoka Njombe, sio tunategemea tu wasanii kutoka Dar es Salaam. Na sasa tunatamani wasanii watoke Njombe ndio waende kupiga show Dar es Salaam na mikoa mingine, tusiwategemee tu wasanii kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba niwaombe sana wasanii waandishi wa habari, hizi habari za wasanii wetu kama kina Kavo hivi basi mzipeleke mbali zaidi, kwa sababu vyombo vyenu vina followers wengi, basi watu wanaweza kaangalia kazi za wasanii wetu. Lakini pia kipekee naomba niwapongeze sana ndugu zetu wa kampuni ya Yas. Kudhamini kitu kama hiki ni kujitoa kweli kweli. Kwa hiyo kumuona msanii kama huyu, sisi tunaweza kusema ni underground, lakini sio underground kwa hatua aliyofikia. Mpaka Yas wanadhamini, maanake hii kitu iko kubwa sana. Kwa sababu ukizungumzia mtandao wa Yas ni mtandao ambao upo Tanzania nzima. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya mkurugenzi nikuhakikishie na ni mwakilishi kutoka Yas, kwa kweli tunafurahi sana na nimeshukuru sana kampani ambayo umempa kijana, na kwa niaba ya mkurugenzi sisi tarehe 7 tutakuwepo, lakini pia ninaomba niwaalike wananchi wote ambao wapo Njombe na ambao wako nje ya Njombe, kwa sababu mitandao itakaporusha hii taarifa basi tujue kwamba tarehe 7 kuna tukio ya kijana wetu hapa Milimani Moteli, basi tuje tumsupport kijana wetu ili tuwe tuna wasanii wakubwa kutoka Njombe, kwa sababu vyombo vya habari nyie ndio mnaweza mkatusambazia taarifa hii ili watu wakaweza kujaa, tukaja kusikiliza nyimbo za kijana wetu, kwa sababu ni nyimbo ambazo ni nzuri, zinaelimisha jamii. Kwa mimi kipekee niwashukuru sana, nikushukuru Kavo, niwashukuru waandishi wa habari, pia nishukuru kampuni ya Yas kwa backup ya kijana wetu. Nawashukuruni sana.
Asante sana. Nikukaribishe mwakilishi wa Yas, zungumza machache tafadhali.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Elneo Benedict.
Nasimamia kitengo cha mawasiliano au tunaita Yas Business katika mkoa wa Njombe. Nimekuja hapa mbele yenu. Sisi kama Yas katika mkoa wa Njombe tupo tayari kushirikiana na Kavo au kwa vijana wote wa Njombe katika hili tamasha kubwa la kimkoa kama wadhamini wakuu katika tamasha hili. Kama mnavyojua Yas tumetoka kubadilisha nembo yetu mpya au brand yetu mpya kutoka zamani Tigo kuja Yas, lakini kutoka zamani Tigo Pesa kuja Mixx by Yas. So tumependa kudhamini tukio hili kwa sababu pia tupo katika kipindi cha kutambulisha brand yetu. Kwa hiyo tunajua vijana ndio kila kitu katika ya kubrand au kupaza kutoa taarifa ya mabadiliko ya brand yetu kutoka jina la zamani kuja jina jipya. Kwa hiyo tumependa tushirikiane na Bwana Kavo ili pia kupata wigo zaidi wa kuelezea au kutangaza au kuelezea zaidi juu ya brand yetu mpya ambayo ni Yas Tanzania. Kwa Bwana Kavo, sisi tunakushukuru sana kwa mwaliko wako, lakini pia sisi tumefurahi pia kwa kuona kwamba ni kampuni ambayo unaweza tukafanya pamoja nawe kazi. Kwa sisi tunashukuru sana, tunakaribisha sana wananchi wote.
Kama ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, tumekipambania kwa muda mrefu sana kuona taasisi kubwa ambazo zina run Tanzania na nje ya Tanzania zinatuamini kama wasanii na tunapata ile nguvu inayostahili kutoka kwa serikali na taasisi zetu, au sio? Sasa ili nisiwalie muda mwingi na kwa sababu tuna maandalizi makubwa ya kutimia ya kukamilisha hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 3, basi nitakaribisha maswali ambayo yatalenga shughuli hii moja kwa moja, na nitaruhusu maswali mawili kwa mdhamini mkuu, nitaruhusu maswali mawili kwa serikali, lakini nitaruhusu maswali matatu kwangu kwa sababu najua kwangu mna maswali mengi kweli kweli. Kwa hiyo nadhani nianze na serikali. Maswali kwa serikali kwanza. Ndiyo, karibu mwakilishi wa Asili Yetu Media.
Asante. Kwa majina naitwa Mzee wa Tatu, nawakilisha Asili Yetu Media.
Ndiyo.
Naomba kuuliza swali kwenye upande wa ofisi ya mkurugenzi kupitia mwakilishi wake ambaye ni mheshimiwa, tunasema mheshimiwa
Afisa utamaduni.
Afisa utamaduni.
afisa utamaduni.
Yeah.
Ni kwa mara ya kwanza upande wangu mimi naona kampuni ya mawasiliano kudhamini show ya msanii mmoja kwa upande wa Njombe. Nyie kama ofisi ya serikali kupitia kitengo cha utamaduni ambayo ndio kinasimamia sanaa, mnalifikiria vipi wazo la kuwa na vikao na wasanii wote angalau kwa mwaka mara moja ili kuwatambulisha kwa wadau hasa makampuni makubwa kama hawa, kwa lengo kwamba wanapoenda kule mmoja mmoja ikawa ni rahisi kupokelewa, kwa maana kwamba wanakuwa wameshatambulishwa na serikali? Asante.
Sijui nijibu.
Karibu mheshimiwa.
Asante. Mimi nashukuru kwa swali zuri sana kutoka Asili Yetu, eh? Ya Asili Yetu TV. Ya, kama ofisi ya mkurugenzi ina mkakati kwa mwaka huu 2025 kuwa na hivyo vikao vya kukutana kwanza na wasanii wote kwa ujumla. Lakini pia ofisi ya mkurugenzi ndio mlezi wa kwanza wa wasanii. Kwa hiyo sema tu yani ambacho wasanii hawakijui kwamba pale kwa mkurugenzi pako wazi, milango iko wazi. Kwa hiyo ukiwa una shida, unahitaji msaada wote wa kiserikali, yani kwa Sehemu ya kwanza ya kukimbilia ni pale ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo watu na lengo la kuwepo na hivyo vikao, kwanza nitaweza kuwajulisha kwamba pale ndio sehemu ya kukimbilia na ndio mlezi kwanza. Hata usajili wa hao wasanii unaanzia pale. Kwa hiyo huwezi kusajili certificate inatoka BASATA, lakini huwezi kupata usajili wa BASATA, lazima uanzie kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ishu ya wasanii kukutana, kuwa na kikao na mkurugenzi ambao mimi ndio nitakuwa nipo hapo. Kwa hiyo hii ipo, naomba niwahakikishie kwamba tutaifanya kuwa na kikao baada ya hapo, ili tuweze kuelimishana pia, kwa sababu kuna msaada wa mawazo pia, kuna msaada wa rasilimali fedha pia. Kwa hiyo vitu kama vinawezekana. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kwamba kwa mwaka huu 2025 tutakuwa katika mkakati wa, kwa sababu hizo ndio kazi zangu mimi za kitengo cha utamaduni, kwa sababu mimi nadili na wasanii. Kwa hiyo kitu kama hicho lazima nikutane na wasanii ili tuweze kubadilishana mawazo na tuweze kuelimishana na tuweze kusaidiana pia, kwa sababu kuna na lazima tuelimishane namna gani tuweze hata kupendana sisi wasanii. Umeona, eh? Tukishikamana tutafika mbali sana. Kwa hiyo hicho kitu niwatoe shaka na niwatoe hofu. Tutafanya kwa mwaka huu hata mara mbili vikao ili tuweze kuelimishana. Nawashukuru sana.
Ndio, kuna swali lingine kwa serikali? Ndio, mwakilishi kutoka Kings FM Radio.
Asante.
Ndio.
Mimi naitwa Laska kutoka Kings. Nilikuwa na swali kwa serikali kidogo. Kwangu mimi ni mara ya kwanza nahudhuria tukio kama hili. Sijawahi kuliona popote, na sijawahi kushuhudia hapa Njombe, lakini nimeona Kavo kalifanya, ikabidi na mimi niweze kuungana nanyi, na ni kitu ambacho nilikuwa sijui ni kwamba serikali inaongea itakuwepo, na nilivyokuona nilishtuka kidogo kwamba imekuwaje serikali imekuja kujumuika nasi kwenye matukio ya kiburudani, kwa sababu imekuwa si mara nyingi nayaona yakitokea. Tumekuwa tunafanya event nyingi kama wasanii au watu wa burudani, lakini sijawahi kuiona serikali ikijumuika. Nini ambacho kimekuvutia pengine kuja kujumuika kwenye hili la Kavo? Na je, serikali ina mpango gani? Serikali ya Njombe ina mpango gani kuhakikisha kwamba msanii kama huyu ambaye anaonyesha moyo wa kujituma kwenye sanaa yake inamkuza kwenda kimataifa, kama ambavyo umezungumza kwamba unatamani siku moja kumwona msanii wa Njombe anaenda kuperform Dar anarudi Njombe. Serikali ina mikakati gani kuhakikisha huyu msanii ambaye hii leo ni zao la Njombe tunampambania kuhakikisha kwamba anatoka, ina mikakati gani ili kuweza kumpush? Kwa sababu kitu ambacho kinakwamisha wasanii wetu wa Njombe kwanza kabisa ni kipato. Wasanii wana vipaji, lakini when it comes to kipato inakuwa changamoto.
Asante. Mimi nikushukuru kwa swali lako mwakilishi kutoka Kings FM, dada yangu pale. Na kitu ambacho naweza nikusema kwamba ukiona afisa utamaduni hawezi kushiriki katika matukio kama haya, basi huyo ni mvivu. Na sio mvivu tu, yani maana yake hapendi maendeleo ya wasanii. Na kazi kubwa ya afisa utamaduni ni kusimamia hawa wasanii. Umeona? Kwa hiyo na kitu ambacho nitoe rai kwamba wasanii kama mna matukio fikeni, toeni taarifa. Kwa mimi siwezi nikakaa tu from nowhere nikajua kwamba sehemu fulani Kavo anaweza akafanya kitu fulani. Kulikuwa kuna event zimefanyika, kwa mfano uzinduzi wa kina Sharobaro, umeona? Wamezindua filamu zao nzuri sana zinaelimisha jamii. Lakini kupitia taarifa, anakuja taarifa ofisini, huwezi kukota mimi nikakosa hata siku moja. Kwa hiyo mimi nipo pale kwa kuiwakilisha serikali, na ndio kazi kubwa ya mimi kuwepo hapa. Ndio maana serikali imeweka kuna afisa utamaduni wa wilaya, kuna utamaduni mkoa, na ndio ngazi inakwenda namna hiyo. Kwa hiyo na mikakati ya serikali kuwainua vijana, ndio maana ukija katika level ya taifa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mikopo ya wasanii. Sidhani kama watu wanafahamu hicho kitu. Kuna mikopo ya wasanii, kama ukikidhi vigezo fulani basi unapewa mkopo. Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali inatambua umuhimu wa wasanii. Ndio maana unakuta hata wasanii wanatumika sana, wanaombwa sana kutumika katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Ndio maana hata sisi huwa tunakuwa tuna event ya Mwenge kila mwaka, unakuta lazima tuwachukue wasanii. Kwa hiyo na ninapenda sana kwa mfano Mwenge wa kuanzia mwaka huu na kuendelea. Mwenge mwaka huu utakuja mwezi wa 5 mkoani kwetu, hasa hasa halmashauri ya mji Njombe. Basi wasanii wa kuperform watoke mkoa wa Njombe, halmashauri ya mji Njombe. Mimi ninafurahi namna hiyo. Sio tunaanza kuwachukua wasanii kutoka nje ya mkoa wakati wasanii tunao. Kwa hiyo lengo la serikali, hasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwainua wasanii. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa niaba ya serikali kuhakikisha wasanii wanasonga mbele. Kwa hiyo hata hicho kikao ambacho tutakaa na wasanii, basi mimi nitakuja na mikakati yangu ni namna gani ya kuwainua hawa wasanii.
Kwa hiyo nitaomba sana hata siku hiyo hawa vyombo vya habari viwepo ili tuweze kufanyaje kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo tukikaa pamoja kwa kushirikiana, mimi nafikia wasanii watasonga mbele. Na mimi na mikakati yangu mizuri sana ya kuhakikisha wasanii wanasonga mbele. Ndio maana kila tukio la msanii kama nitapata taarifa, nitapata mwaliko, mimi siwezi kushindwa kufika. Yaani lazima nitafika, otherwise niwe nimesafiri au ninaumwa. Lakini kama nipo na afya yangu hivi, mimi lazima nifike. Siwezi kuwaacha. Na tuko pamoja na ninaamini, ninaahidi kwamba nitakuwepo na nyinyi mwanzo mwisho. Nashukuru sana.
Asante. Najua mwakilishi kutoka Kings, bila shaka umeridhishwa na majibu ya serikali. Basi najua maswali ni mengi, lakini kwa kuokoa muda naomba tuelekeze maswali kwa mdhamini mkuu, halafu tutafuata kwangu. Karibuni. Ndio, mwakilishi kutoka Njombe Updates, karibu sana.
Yeah, asante sana. Kwanza tumshukuru mdhamini kwa maana ya Yas kuweza kufanikisha hili jambo kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Lakini swali langu mimi nilikuwa nataka niweze kujua, tumeona hii inawezekana ikawa kwa mara ya kwanza kwa mtandao kama wa Yas kuwekeza katika engo ya sanaa. Mimi nataka nijue matarajio ya Yas katika sanaa ya mkoa wa Njombe, inawezekana katika sanaa lakini pia katika michezo pia ni yapi kuelekea kwa mwaka 2025 na kukuza pia brand ya Yas katika njia ya sanaa.
Okay, nashukuru. Sisi kama Yas tumependa kuingia huku kwa lengo la kuwasaidia vijana au wasanii katika mkoa wa Njombe kutoka level fulani au hatua fulani kuingia hatua nyingine tofauti. Hilo ndio lengo letu kubwa. Lakini lengo la pili ni kwamba kama mnavyojua, sisi kama Yas, sisi pia tumetoka kubadilisha brand yetu mpya, sawa, kubadilisha brand yetu ya zamani, sawa, kuingia katika brand mpya. Kwa hiyo tunaamini kabisa tukishirikiana na wasanii kwa mkoa wa Njombe akiwemo Kavo, tutapanua wigo zaidi au jina yetu itaenda zaidi, na watu watapata zaidi, watapata kuelewa Yas ni mtandao gani, lakini ili kuachana na jina lile la zamani na kuingia katika jina jipya. Kwa malengo yetu makubwa ni kwamba kushirikiana na wasanii wetu wa mkoa wa Njombe, sawa, kwa sababu wao ni vioo vya jamii, sawa. Kwa hiyo kwa kupitia wao tunajua na sisi pia tutaenda wananchi wetu au wateja wetu watapata elimu zaidi kupitia wasanii. Kwa sisi tumejipanga kwa ajili ya hilo, kuwainua, lakini pia kujibrand zaidi katika kama kampuni.
Asante. Nataka niongeze kidogo.
Ndio.
Umezungumza katika engo ya sanaa.
Ndio, hilo litakuwa swali la mwisho eh?
Yes, kama Yas mnaishia kwenye sanaa tu.
Sasa.
Ikumbukwe ndani ya mkoa wa Njombe kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo kama Yas pia mnaweza mkavitumia. Labda tutarajie kwa upande wa engo ya michezo kuwepo kwa upande wa Yas.
Yes, sisi kama Yas tupo engo zote. Yaani sisi tupo tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye atataka tushirikiane naye katika isiweza kukuza nafasi yake, sawa, au kukuza kipaji chake, sawa. Kwa sisi tupo tayari kushirikiana na engo yoyote ile, isiwe serikali, wasanii kama hivi na watu wengine.
Jamani
No, actually, alilouliza huyo alikuwa swali, alikuwa anamsisitiza ili kwenda kwenye hilo.
Okay. Kwa hiyo kuna swali lingine. Pole mwakilishi.
Haina shida.
Naona brand ni kubwa sana.
Asante sana kwa kampuni ya Yas.
Lazima waandishi wawe na maswali mengi.
Haina shida, karibu.
Karibu.
Asante sana kampuni ya Yas kuja kwenye burudani. Sisi tunafurahi uwepo wenu, kuona mmekuja kuwekeza kwenye muziki ni swala zuri, lakini mimi ningetamani kujua, last time tumefanya uzinduzi wa album, kulikuwa kuna vitu ambavyo pengine havikukaa sawa. Si nyie kama Yas mmekuja.
Sisi kama Yas sasa tunaamini sana katika vijana. Sawa, tunaamini sana katika vijana na tunaamini sana katika kuwatengeneza vijana njia. Sawa, kwa sisi kama Yas tunaamini, sawa, kwa kumshika mkono Kavo au vijana wa mkoa, tunaamini hawa wasanii wataenda mbali zaidi, kwa sababu Yas, ukizungumzia Yas actually ni brand kubwa. Sawa, kwa tunaamini kupitia sisi wataenda viral zaidi kutoka hapa walipo kwenda mbali zaidi.
Asante. Bila shaka swali lako limejibiwa. Au haujaridhika na majibu? Somehow. Kama tunavyofahamu hizi brandi kubwa zinakuwa na protocol kidogo kwenye masuala ya mazungumzo. Kuna baadhi ya vitu watu haviwezi kuwekwa open kwa sababu inaweza ikawa njia, sio kila anayekuona anakupenda. Na hawa pia wana kampuni nyingine ambazo ni shindani, si ndio? Kwa hiyo pengine anashindwa kunyosha maelezo kama unavyotaka 100% kwa sababu anafahamu yupo kwenye media na kuna baadhi ya protocol lazima azifunge kidogo, lakini kwa sababu wewe ni mwandishi najua umenielewa. Basi ni ruhusu sasa maswali matatu kwangu kama msanii. Karibuni. Ndio, karibu kaka.
Asante. Tumesikiliza vizuri maneno kutoka kwa mdhamini, lakini pia kwa afisa utamaduni.
Ndio.
Mwanzoni ulianza kuzungumza vizuri sana. Moja kitu kikubwa ulivyozungumza kwamba kila baada ya mwaka au ukifika mwezi wa tatu mwaka mpya unakwenda kufanya shughuli ambayo inakutambulisha wewe.
Yeah.
Na moja kitu pia alisema kwamba kuhusiana na tasnia ya mkoa wa Njombe, taja kama kutakuwepo na kusikiliza pia muziki wa Njombe.
Ndio. Yeah.
Maybe watu ambao watapata nafasi pia kuweza kuitazama video hii wanaweza kujiuliza, okay, umesema muziki wa Njombe utasikilizwa, una uwezo ukatutajia wasanii ambao watakuwepo katika hiyo siku na wataperform katika usiku wa Naitwa Kavo?
Yeah. Yeah. Kwanza nikwambie kwamba mkoa wa Njombe unachukua wasanii wengi sana. Una wasanii wa kuimba wengi sana. Wengine tayari wameshakuwa na majina makubwa. Ukimsikia mtu kama B2K, ukimsikia mtu kama Kavo, ukimsikia mtu kama Bry for Real, na wengine wengi ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu wasanii wote wa muziki wa hapa ndani tunashirikiana. Kwa hiyo nikwambie, sitegemei kwamba kuna msanii ambaye hato perform siku ya event, japokuwa nisiwe mnafiki kwamba lazima nitakuwa nazingatia sana protocol, kwa sababu najua kwamba kuna wasanii, yani tuna level fulani tunatofautiana. Kwa hiyo lazima nitachagua wasanii ambao watafanya, lakini wale wahudhuriaji wasijute. Yani sio kwamba ataimba kila mmoja, lakini wasanii wengi wataperform. Kwa hiyo niwakaribishe tu kwamba mje kwa wingi, mje muone namna ambavyo Njombe ina watu, namna ambavyo Njombe inafanya sanaa na wasanii wenye nguvu ndani ya Njombe kiujumla. Yeah. Swali lingine? Ndio, karibu Lakstar.
Mwaka jana wakati tumeachia album, tulichelewa sana kupata ngoma kwenye baadhi ya platform.
Yeah. Yeah.
Mwaka huu mambo yakoje? Tutapata immediately au tutasubiri kama last year?
Nitalizungumza hili kwa uwazi sana. Nilikuwa nafanya kazi na kampuni ambayo ilikuwa ni distributor wa kazi za Kavo zote. Ndio maana ilikuwa unaona kazi ya Kavo ikitoka leo, kesho utaipata duniani kote. Yaani iwe Thunder, sijui wapi, kokote utaipata. Lakini kwa bahati mbaya nilipata shida na huyu distributor ambaye alikuwa anadistribute kazi zangu, kwa sababu jina langu la Kavo kuna mtu mwingine alikuwa analitumia na alipiga pini hilo jina lisitumike duniani popote pale. Kwa hiyo tulipata shida kwenye kudistribute hiyo kazi, lakini pia kimaslahi, yani kimaslahi kati ya msanii na distributor kuna vitu tulipishana. Kwa hiyo tulikuwa na kazi ya kukaa upya, kuandaa mkataba upya, kwa sababu kama unavyofahamu muziki ni masuala ya fedha tayari, au sio? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima uhakikishe kwamba vinaenda sawa ili kama msanii niendelee kuishi, lakini kama kampuni ambayo nafanya nayo kazi iendelee na yenyewe kwenda mbele. Sasa tulipishana kwenye maslahi, lakini nashukuru Mungu japo ilichukua muda, tulisettle, tulizungumza, tukaweka sawa, na sasa hivi tumerudi tunafanya kazi. Na ifahamike kwamba Kavo yupo chini ya Slide Digital Tanzania, ambayo ni kampuni ipo chini ya MX Carter, inafahamika, ipo Dar es Salaam makao makuu, ipo Kenya. Kwa hiyo hao ndo distributor wangu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo tutegemee kwamba sasa hivi kazi zitakuwa zinapanda kwenye digital platform kwa wakati sana, kwa sababu kila kitu kipo level kimkataba. Ndio, swali lingine la mwisho. Karibu.
Asante. Ulizungumza hapo awali kwamba hii listening party ambayo umeiandaa itakuwa ni kila mwaka.
Yeah. Yeah.
Labda inawezekana kwa mwaka huu kuna vitu vya tofauti ambavyo vinafanyika ikiwemo kama press kama hivi.
Yeah.
Labda tutegemee kitu gani kipya ama surprise gani katika hii shughuli ya msimu huu ya tarehe 7?
Yeah.
Kwanza kabisa event zote zilizopita zilikuwa zinafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 3. Safari hii tumefanya tarehe 7 ya mwezi wa 3. Ilikuwa tarehe 3 ya mwezi wa 3 kwa sababu ndio tarehe ambayo Kavo alizaliwa. Kwa hiyo huwa anasherehekea birthday party yake kila tarehe 3 ya mwezi wa 3. Lakini safari hii tumeweka tarehe 7 ya mwezi wa 3. Target ya kwanza ilikuwa ni kutafuta weekend, lakini nikafahamu kwamba tarehe 3 kuna vitu vitakuwa havijakaa sawa kwa sababu itakuwa ni siku ya Jumatatu kama sio Jumanne. Kwa hiyo watu wengi watakuwa na majukumu mengine. Nikaona niwasogezee siku nzuri ambayo kila mmoja itakuwa ni favorite kwa yeye kuhudhuria hili tukio. Kwa hiyo huo ni utofauti tayari. Lakini kitu kingine, party nyingine zote zilizopita zilikuwa zinafanya uzinduzi. Kama sio EP basi itakuwa album, kama sio album basi itakuwa nini, kitu kama hicho. Lakini unaona sasa ni hatua ya mziki wa Njombe. Nimeamua kuandaa hii ni listening party. Maanake ni usiku wa kuimba tu. Sio kwamba mtu anakuja kumshangaa Kavo, sio kwamba mtu anakuja kushangaa wasanii, hapana, wanakuja kusikiliza muziki kutoka halmashauri ya Njombe. Umeona bwana, tunakuja kusikiliza muziki kutoka kwa wasanii waliokuwa ndani ya halmashauri ya Njombe, kitu ambacho haijawahi kufanyika hapa mjini pengine. Yaani mtu aandae show, kwa sababu hii ni as show, au sio? Kwa hiyo msanii kuandaa show hapa katikati ya mji, show tu isiyo na uzinduzi sijui na nini, inakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo pia ni utofauti, watu wategemee kwamba tutakuwa na surprise nyingi tofauti. Na haitokuwa na, kwa sababu itakuwa ni kuimba tu. Kwa hiyo haitokuwa na mambo mengi kama zile party za kabla. Tulikuwa na masuala ya keki, mara unakuta sijui mgeni rasmi afanye nini, lakini itakuwa ni listening part, maana ni masuala ya kucheza na kuimba, isipokuwa kampuni ambaye ni mdhamini mkuu na serikali ndio watu pekee ambao watapata nafasi ya kuzungumza, unless otherwise sisi ni kuimba tu. Kwa hiyo na imani itakuwa tofauti sana. Ndio, kuna swali lingine au kuna swali la nyongeza? Haya, karibu mwakilishi kutoka Kings FM Radio.
Asante. Hujatuambia kuhusiana na viingilio, pengine vitakuwepo au ni aje? Hujatuambia pia kuhusiana na, unajua kila shughuli lazima kuwe kuna ulaji na unywaji.
Yeah.
Bila hivyo shughuli inaweza ikawa ndefu sana, watu hawakuelewi.
Ikawa ndefu. Yeah.
Lakini pia hujatuambia, ningependa kujua nani na nani ambao watakuwa collaborated nao.
Mpaka sasa nitaanza swali lako la pili. Mpaka sasa kuna kampuni nyingine ukiachana na kampuni ya Yas ambayo tayari imesha approach kushughulikia jambo hili, lakini nilishindwa kujibu majibu ya moja kwa moja kwa sababu tayari mdhamini mkuu alishakuwa tumeshaingia mkataba wetu ambao tayari tumeshauweka sawa. Kwa hiyo ili kampuni nyingine ingie ku collaborate, maana yake tunategemea ni lazima nipate muda kukaa na mdhamini mkuu yani Yas, halafu wao ndo wafanye maamuzi kwamba bwana tunamruhusu huyo mtu au la. Kwa hiyo inawezekana hapo mbeleni pengine mkaona kuna kampuni nyingine imeingia katikati au la, mkaona Yas amesimama peke yake, kwa sababu uzuri Yas ni kampuni ambayo inajiweza. Akishakudhamini maana yake vitu vingi vinakuwa viko settled. Kunakuwa kuna haja ya kuchanganya sana mambo na mwacha mwenyewe afanye kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa target zake. Kwenye swala lako la pili umeuliza kuhusu masuala ya viingilio. Hii event kama nilivyosema mwanzo kwamba mdhamini mkuu ni Yas. Kama mdhamini mkuu ni Yas, maana yake Yas ameweka fedha kwenye mziki wa Kavo. Ikiwa nitahitaji tena mashabiki zangu waje walipie, nitakuwa mwizi, si ndio? Nitakuwa mwizi, maana yake nitakuwa nahitaji kupiga 2 times. Basi niwaambie kwamba event ya Kavo haina kiingilio chochote, isipokuwa kwa sababu ya limitation ya ukumbi tutakuwa na kadi maalumu ambazo zinakuruhusu uweze kuingia ndani ya ukumbi siku ya tukio. Kwa hiyo maana yake kutakuwa na kadi ambazo utazipata kutoka kwangu, na kuna baadhi ya watu ambao wapo na tutawataja hapo baadaye. Kwa hiyo tutakuwa tunapata kadi kutoka kwao, na kuanzia hapo ukifika mlangoni na kadi yako inakuwa ni kuonyesha na kuingia. Kwa hiyo maana ya kadi sio watu walipie. Maana ya kadi ni huu ukumbi una idadi maalum ya watu kuingia, ambao ikiwa hatutotoa kadi maana yake hatutojua idadi ya watu. Tafsiri yake tutakuwa tumekiuka taratibu za ukumbi. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na kwenye swala la msingi la maakuli na unywaji, niwaambie kwamba kutakuwa na nyama choma zitakuwepo, kutakuwa na nyama ya mbuzi nadhani chomwa vizuri, lakini kutakuwa na mitungi pale nyuma, utakuwa unaiona sana siku hiyo ukiingia. Lakini niwe muwazi kwamba Kavo au kampuni ya Yas au serikali haitovigawa hivyo vitu for free. Ina maana utakuja bure, lakini utanunua mwenyewe vinywaji vyako na mbuzi utanunua mwenyewe, lakini kwangu unakuja, amini utakuja hapa kwa ajili ya kusikiliza mziki na kuona wasanii wanaowakilisha Njombe. Kwa hiyo ipo hivyo. Nadhani nimejibu maswali yote. Nashukuru sana. Basi kwa sababu maswali yameisha, mimi niseme tu asanteni tena na tena kwa thamani ambayo mmenipa. Media zote za mkoa wa Njombe zimetokea, hakuna media hata moja mkoa wa Njombe zimezingatia jambo hili na wamekuja kunisupport. Nadhani ni mwanga mzuri, lakini hata kwa mdhamini mkuu inampa thamani kuona kwamba okay, ikiwa media zote za mkoa zimehudhuria na zinaenda kutambua kwamba Yas ndo msimamizi mkuu kwenye event hii, maanake anaenda kuona impact ya moja kwa moja ya kile ambacho amekifanya, kitu ambacho kinafanya thamani ya yeye kuinvest kwenye muziki inaonekana moja kwa moja. Kwa hiyo nawashukuru sana, naomba msituchoke jamani, muendelee kutuunga mkono. Mdhamini mkuu ambaye ni kampuni, naomba pia msituchoke kwa wasanii wengine, kwa sababu huu ni mwanzo na Kavo ni msanii wa kwanza kuanzia kufanya press conference mpaka nyinyi kuinvest kwake. Kwa hiyo nategemea kwamba itakuwa ni kitu muendelezo na wasanii wengine wataona, wataiga, watapenda. Naomba msitoke kutusupport mpaka tufike tunakotaka kwenda. Lakini serikali pia, wewe ni baba mlezi, serikali imekuwa na sisi wakati wote. Kwa hiyo najua hili kwetu linakuwa sio ombi, kwa sababu kama ulivyosema mwenyewe kwamba huu sisi ni wajibu wetu. Maana yake
Asili Yetu TV, hapa ndipo tunapofika mwisho wa kipindi chetu siku leo, Star Wako Kitaani Kwako kinaishia hivi. Tulikuwa nao Kibena Arts Group katika upande wa burudani, lakini tumewajua kiundani zaidi, na kama umetufuatilia basi tuandikie komenti yako hapo chini kupitia Asili Yetu TV, Star Wako Kitaani Kwako. Lakini pia usisahau tu kusubscribe, ukashare, ukalike ili Watanzania wengi wajue habari hizi kutoka Kibena Arts Group. Shukrani kwa Ombolo Wine ambao wanatupa nafasi ya kuvimba kutoka Dodoma, Tanzania, lakini pia shukrani kwa wadau wote ambao wanatufuatilia kupitia Asili Yetu TV. Endelea kuwa nasi, naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Star Wako Kitaani Kwako. Tunatia nanga kivi, nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Mpaka mara nyingine tena, endelea kuitazama Asili Yetu TV. Asante.